Unapokuwa uko dukani unampimia mtu aliyekuja kununua sukari, mchele na kadhaa na kadhaa, basi mizani haiwi sawa. Kabla haijafika sawa, wewe ushamtolea umempatia, na akisema ni hatia, maduka ni mengi, usije tena kununua hapa. Basi Allah, Mtume asema ikiwa mtakuwa na jambo kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia ukame. Pili, Mungu atawaletea mfalme jeuri. Tatu, Mwenyezi Mungu atakuja kuwapunguzia matumizi yenu. Kila unatopata hakikutoshi. Na hili ukiliangalia lipo. Mungu ametupatia viongozi wajeuri, tunawapigia kura wenyewe, lakini wakisha kukalia viti wewe ushakuwa takataka. Mungu anatuletea viongozi majeuri, hawatujali, hawajui nyinyi ni kina nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea gharama ya maisha, kila mmoja hulia, mambo yamekuwa magumu. Shilingi 1000 haifiki saa 7, shilingi 1800 haifiki baada lisha imeisha, bado matumizi unayahitaji na pesa huna za kununulia. Sababu Mtume asema ni hii, na hili lipo kwa Waislamu, limejaa tele na limejeuri kabisa. Yeye akinunua kwa masikini ana hakika pishi imejaa, mizani imekamilika, na hadithi ya Mtume iko mbele mbele kwake. Bwana Mtume amesema, bwana zini wa arje, pima na uzidishe. Lakini ikiwa wewe wanunua kwa masikini, ikiwa wewe wampimia masikini, hadithi hiyo umekwisha kuisahau, wewe nikupunguza kupunguza. Mitihani yake ndiyo hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa ukame, Mwenyezi Mungu atatuletea viongozi majeuri, na Mwenyezi Mungu atatupandishia gharama za maisha. Kila mmoja uko hali tabani yualia.